Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu mimman mana'a masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Darsa tulomalizia mwisho katika aya nambari 111 na 112 mpaka 113 zinazungumzia watu wa kitabu. Haki imekuja wameikataa, lakini bado katika batili zao wanajinasibisha wao na pepo, kila kundi kati yao. Mayahudi wanasema ni yao na Manasara wanasema ni yao, hali ya kuwa haki imekuja inawahusu na wameikataa. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi kwa upande wao wanasema Wakristo hawana dini. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema laysat alyahudu ala shay, Mayahudi hawana kitu katika dini, bimaana wamekosea au wamepotea. Wanasema hivi, wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wanavyo vitabu wanasoma. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kauli kama hizo za watu wa kitabu wamezisema pia washirikina, watu wasio na ilmu, na wao wanatamka kauli walizotamka watu wa kitabu. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi Allah ndiye atakayehukumu baina yao siku ya Kiyama. Fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye yale ambayo hapa duniani walitofautiana, walihitilafiana. Aya inayofuata, waman azlamu mimman mana masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo jina lake. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, watu hawa hawakupaswa hasa kuingia kwenye nyumba hizo, yani misikiti, ila waingie huku wakiwa na woga. Lakini sasa hivi wanaingia kifua mbele na wanakuwa na mamlaka ya kuzuia shughuli za kufanywa ndani ya msikiti zisifanywe humo. Lahum fi dunya khizyun, Allah atawapa fedheha hapa hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun azim, na akhira watakwenda kupata adhabu kubwa. Walillahi almashriqu walmaghrib, mashariki yote ni ya Allah na magharibi ni ya Allah. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mtakakoelekea huko mnakabiliana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kokote mtakakoelekea Allah yupo. Inna Allaha wasi'un alim, Allah ni mkunjufu na ana elimu, kaenea kila pahala na ana elimu ya kutosha. Tafsiri ya hizi aya, waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, si swali lakini ni statement yenye uzito. Maana yake mtu anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo jina lake ni dhalimu kupitiliza, ni dhalimu sana mtu anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo misikitini jina lake Allah, kwa sababu ukitafsiri kwa lugha ya swali, waman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman mana masajid Allahi, kumshinda mtu anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, humo ndani ya misikiti anazuia lisitajwe jina lake. Tafsiri itakuja haraka katika akili, inamaanisha huyu ndo mtu dhalimu kuliko yoyote. Lakini aya kama hii iliyoanza kama hivi kwenye Qur'ani zimo nyingi. Kwa mfano, waman azlamu mimman dhukira biayati llahi, ni nani dhalimu zaidi kuliko aliyekumbushwa kwa aya ya Allah? Sasa ukitaka kulinganisha yupi aliye mbele, aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko mwingine, utapata tabu. Lakini kilugha, wasifu wa lugha uliotumika unamaanisha mtu anayefanya hivi ni dhalimu sana. Katika watu madhalimu sana, na huyu anayefanya kosa hili naye ndiye. Kwa hiyo katika watu madhalimu sana duniani wanaodhulumu haki za Allah ni mtu anayezuia matumizi ya msikiti au anayezuia aya za Allah au anayemzulia Allah uongo. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa huwa yudaa ila alislam. Nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayezua uongo kuhusu dini, kuhusu Allah, hali ya kuwa analinganiwa katika haki? Kwa hiyo zote hizi zinamaanisha hayo ni miongoni mwa makosa makubwa, ni miongoni mwa dhulma kubwa sana anazofanya mtu. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa ni kuzuia matumizi ya msikiti. Msikiti ndo kila kitu katika dini. Msikiti ndio ulioleta ustaarabu kwenye dunia hii. Msikiti ulitumika kufuta ujahilia na ukaleta nuru ya imani na ilmu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alichofanya baada ya kuhama Maka ambako hakuwa na nguvu, alipohamia Madina, kitu cha kwanza alijenga msikiti, ikawa kama ndo kituo, ofisi. Ndani yake mkafanyika mambo yote ya huduma za jamii pamoja na ibada ya kumwabudu Allah mmoja bila ya kumshirikisha. Mambo ya zaka yalipangwa msikitini, mitaala ya taaluma, masomo yalipangwa msikitini, mahesabu ya Ya mapato na matumizi yalipangwa msikitini, mambo ya mirathi yalikuwa yanaendeshwa msikitini, mpaka mambo ya vita yalikuwa yanapangwa msikitini. Kwa hiyo msikiti ni kituo kikubwa cha kufanya mambo yote ya dini. Sasa mtu anajua kituo hichi ni matatizo, tukizuie, yani ndo anagombana na Allah moja kwa moja. Allah akasema mtu dhalimu miongoni mwa madhalimu wakubwa sana ni mtu anayezuia matumizi ya msikiti. Waman azlamu mimman manaa masajid Allahi, ni nani dhalimu zaidi kumshinda anayezuia misikiti ya Allah? An yudhkara fiha ismuhu, anazuia lisitajwe humo jina lake. Allah amesema katika aya nyingine kwenye sura ya 24, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Fi buyutin, katika majumba, yani fil masajid, kwenye misikiti. Kwenye misikiti, adhina Allahu, ameruhusu Mwenyezi Mungu au ameagiza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matumizi ya nyumba hizo, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, jina la Allah litukuzwe, linyanyuliwe na litajwe sana katika nyumba hizo. Humu atajwe Allah, atukuzwe Allah. Bimaana yale yote ya Allah humu ndo yanatakiwa mipango kazi yake ifanywe, yatendewe kazi. Ile ukisema Allahu Akbar, Allah ndo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kila la Allah ni kubwa zaidi kuliko ya wengine, na mahala pa kuyaadhimisha na kuyatendea kazi hayo ya Allah ni misikitini. Fi buyutin, katika nyumba za Allah, kwenye misikiti. Adhina Allahu, ameagiza Allah, anturfa, linyanyuliwe liwe juu, wayudhkara fiha, na litajwe humo kwenye misikiti, ismuhu, jina lake. Jina lake humu litajwe sana, yeye ndo awe juu kuliko wengine, mipango yake yeye ndo iwe juu, ithaminiwe kuliko inavyothaminiwa mipango ya wengine kwenye nyumba hizi. Yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi huyo Allah kwenye nyumba hizo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, all day long. Wanamsabihi kwenye nyumba hizo asubuhi na jioni. Nani wanaomsabihi? Rijalun, wale waliotimia, wanaume. Na hiyo sio jinsi, ni sifa. Yani wale watu ambao wameikubali haki kweli, waumini na wanaishi kwa mujibu wa hiyo imani. La yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama za yoyote anayelaumu. Wanaume wachapakazi wanaomtetea Allah, wanaomuadhimisha Allah, wanataka jina lake liwe juu, mambo yake Allah ndo yachukue nafasi ya kwanza. Kwenye nyumba hizi ndo wanafanya kazi watu kama hao. Rijalun, wanaume, la tulhihim tijaratun wala bay'un, haziwasumbui na kuwashughulisha biashara wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, zikawatoa katika kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, kumadhimisha Allah. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Biashara za kupata pesa na matanuzi ya duniani haziwapotezei muda Muda ambao wanautumia kwa biashara na kuongeza mapato, wao wanautumia huo muda kwa ajili ya kumkumbuka sana Allah na kuyaadhimisha mambo yake na kusimamisha sala na kufanya amali miamala ya zaka. Nani anastahiki kutoa leo? Kinakusanywa. Nani wa kupewa? Anapewa. Ndani ya nyumba hizo ndo zinafanywa hizi kazi. Biashara zao za sokoni za kupata shilingi haziwashughulishi zikawanyima muda wa kumwadhimisha Allah, kusali na kutoa zaka. Yani hivi ndo kwao vipaumbele. Wanafanya haya, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo wote tutahusika na hiyo siku. Wanaiogopa siku ambayo macho na nyoyo za watu zitageuka. Kwa hiyo matumizi ya msikiti ni kwa ajili ya Allah. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nyumba ikishaitwa msikiti, hilo ni jengo kwa ajili ya shughuli za Allah. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya Allah. Sasa mtu akijenga akasema msikiti wangu, mambo yako hayo msikitini pangu sitaki, huo msikiti utakuwa hautumiki ipasavyo, itakuwa ni nyumba ya huyo mwenyewe anayezuia kazi za Allah zisifanyike, jina la Allah lisitajwe. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, musimuabudie ndani ya misikiti pamoja na Allah mwengine yoyote. Yani msikiti ufanyike kwa kazi za Allah na kazi za mwengine asiyekuwa Allah, hilo Allah hataki. La tad'u ma'a Allahi ahada, kwenye msikiti msifanye matumizi ya mwengine asiyekuwa Allah, ni kwa ajili ya Allah tu misikiti. Kwa hiyo aya yetu hii inasema, waman azlamu mimman manaa masajid Allahi, ni dhalimu sana mtu anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe humo jina lake Allah. Of course sio kutaja jina la Allah tu akakaa mtu humo akasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Haina maana hiyo. Allah kaleta maagizo yake, kaleta amri zake, makatazo yake, karaghibisha, kaonya, kahamasisha. Yote hayo ambayo ni maagizo yake msikitini ndio yanatakiwa yafanyiwe kazi. Halafu watu wayatoke nayo nje ya msikiti, huko ndo yanafanyiwa amali. Sasa kuna mtu anazuia misikiti isiproduce watu wa aina hiyo, na kama wapo humu wasifanye hizo kazi za msikiti, istinkaran au istibadan lian yakuna ahadun azlam mimman faala dhalika. Kauli iliyoanza kwenye aya ni kukataa. Aya inakataa na inamtaka muumini hilo suala lililokataliwa hapa, yeye akae nalo mbali sana, akae mbali sana na tabia ya kuzuia matumizi sahihi ya misikiti. Atakuwa dhalimu wa nafsi yake. Kwa hiyo aya inakataa an yakuna ahadun, asitokee yoyote azlam. Aya inakataa kwamba hakuna mtu yoyote katika watu wanaosifiwa na sifa ya dhulma, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa kamshinda mtu man faala dhalika, atakayefanya jambo hili. Nataka anahakikishe msikiti huu na udhibiti. Msikiti unatakiwa udhibiti tabia mbaya za watu, lakini kuna watu wenye tabia mbaya wanaudhibiti msikiti usifanye kazi yake ya kumzuia yeye na tabia zake mbaya. Kwa hiyo hakuna mtu dhalimu kuliko anayefanya amali hiyo.
La ahadun azlamu, hakuna mtu aliyedhalimu zaidi, mimman manaa nnasa, kuliko yule anayewazuia watu, min ibadati llahi fi buyuti llahi. Mtu anawazuia watu wasifanye ibada za Allah kwenye nyumba za Allah, bimaana misikiti. Misikiti inabanwa yasitendeke yale ambayo yanatakiwa yatendeke msikitini, na wanaofanya hivyo ni watu, na wengine utawakuta wanasema ni Waislamu, lakini yale ya kufanywa msikitini hawaridhiki nayo, wana uhasama nayo. Kwa hiyo la ahadun azlam, hakuna mtu yoyote aliyedhalimu sana, mimman manaa nnas, kuliko anayewazuia watu, min ibadati llahi, wasifanya ibada za Allah, wasimwabudu Allah. Na kumwabudu Allah ni kauli, yani maneno, matendo, nia na mambo mengine yanayoambatana na hivyo. Allah atakuwa kaagiza jambo, waumini wako tayari kulitekeleza agizo, lakini kuna watu wanakataa, sema hilo ila hilo hapa haturuhusu. Kwa hiyo kuna watu wanawazuia watu wasifanye ibada za Allah misikitini, waamila likharabiha, halafu wanafanya juhudi za maksudi kuibomoa misikiti. Hachukui tindo na nyundo akabomoa matofali, lakini msikiti unakuwa upo jengo tu, yale ya kufanywa msikitini hayafanyiki. Ndo sawa sawa na kuwa huo msikiti umevunjwa, upo sura lakini haufanyi kazi, ndo haupo. Kwa hiyo mtu anayeufanya msikiti uwe upo jengo tu, akafanya juhudi kwamba zile shughuli za msikiti zisifanye kazi, athari ya shughuli hizo ni kikwazo kwake, anazuia. Huyu ni mtu mbaya sana, dhalimu sana. Amila likharabiha, anafanya juhudi za maksudi kuibomoa misikiti isifanye kazi. Bilhadami, ikiwa ni kwa kuibomoa akavunja jengo au kubomoa activities zinazopaswa kufanya msikitini, kama faala Ruman, kama walivyofanya Waroma, bibaiti al-Muqdis, walivyoifanyia Baiti al-Muqdis, ile nyumba ambayo ina hadhi ya pili katika nyumba za Allah duniani, waliivunja Waroma, wakashirikiana na wale majusi wa Babili wakaibomoa. Na bila shaka hawa watu huwa wanafanya kazi kwa kushirikiana na waliopo karibu. Kuna watu katika hao Waislamu wa zama hizo ambao dunia ndo chaguo lao la kwanza, walikuwa wanafanya hivyo na wakawasapoti maadui wa Allah wavunje msikiti kwa sababu ya kutaka wao maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo kabla kafiri hajaja kuubomoa Uislamu, anamtumia Muislamu mnafiki, mtu asiyekuwa na imani nzuri wala asiyetarajia malipo ya akhera. Kwa hiyo huyu ndo anakuwa ndo shoka, au atakuwa ni mpini, anaingizwa kwenye shoka linakata. Au bitatiliha, kama sikuubomoa msikiti jengo lenyewe kabisa, anaubomoa bitatiliha, kwa kudumaza zile shughuli za msikiti. Waislamu wako wengi na wengi wana uwezo wa kutoa zaka, lakini zaka ngeni hata hatuijui inafanywa vipi. Kwa hiyo haifanyiki, hata watu hawajui. Tunakufa kila siku na kuzikana. Mirathi, somo la faraidhi ni muhimu sana katika miamalati ya watu, lakini hata hatujui kurithi. Na misikitini watu wa kufanya hiyo kazi adimu, hawamo. Kwa hiyo kuna watu wana intention, dhamira ya makusudi kubomoa misikiti, kwamba watu wa kuifanyia kazi hii misikiti wakosekanwe, wasiwepo. Kwa sababu dini ikifanya kazi yake Inaingilia maslahi yao ya dunia yao. Kwa hiyo dini inakuwa ni adui, hata kama wao wenyewe ni watu wa dini hiyo hiyo, lakini dini wanaichukia. Dini inakuwa ni kikwazo kwa maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo wanafanya taatil, wanaviza shughuli za msikiti, minal ibadati, kama kufanya ibada mbalimbali, sababu hata kama umeambiwa wa aqimu salata wa atu zakata, ni maagizo ya Allah yote, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo swala na zaka ziko pamoja. Sasa mtafanyaje swala peke yake halafu zaka muiache isifanyike? Na ni agizo, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini kuna watu wanasema hili likifanyika ni tatizo kwetu sisi, hatuliruhusu, tutalikwaza. Kwa hiyo wanazuia ibada. Matokeo yake hata swala hatujui kusali vizuri. Tunakuja hapa tukainama na kuinuka na kutoa salamu, tukatoka tukaenda na mambo yetu. Kwa yale mambo muhimu yenye uzito kwenye dini, wenye dini wenyewe hawayaelewi, na mle mwahala mwa kufanyiwa kazi wakayaelewa, muna wenyewe mnadhibitiwa, maslahi yanakuwa yanakosekana. Kwa hiyo mtu anaishi na jina la Kiislamu, lakini akiondoka duniani anaondoka si Muislamu. Akipenda atakufa katika mila ya Uyahudi au atakufa katika mila ya Unasara au mila ya Kimajusi. Uislamu hakuuelewa mpaka kaondoka duniani. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hakuuelewa, hakuufanyia kazi, hakuishi kama Muislamu. Lakini kuna watu ndo wanafanya hiyo shughuli, wamechukua tenda ya kuhakikisha misikiti haifanyi kazi zake, haitumiki kwa malengo ya kutengenezwa kwake hiyo misikiti. Kwa hiyo inavunjwa misikiti kwa kubomolewa majengo, na inavunjwa misikiti kwamba zile shughuli za kufanywa na msikiti zisifanyike. Imefahamika hivyo eh? Kama faala kufaru Quraish, kuvunja juhudi za kufanywa msikitini ni kitendo walichofanya makafiri wa Kikureishi, washirikina. Msikiti unakuwepo, lakini watu hawatakiwi kuyafanya yale ambayo yameagizwa yafanywe na msikiti. Ulaika, watu kama hawa, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawakupaswa kabisa kuingia kwenye hii misikiti, ila kama wanaingia waingie na adabu zao, waingie na woga. Yani atakuwaje kafiri, mtu asiyeipenda dini, awe na mamlaka ya kuingia kifua mbele ndani ya msikiti, halafu awe na uwezo wa kuagiza hili sitaki lisifanywe, fanyeni hili, wakati analosema lifanywe halina maslahi kwa dini, dini yenyewe hailikubali, na lile analokataa hili lisifanywe ndo lenyewe hasa lenye maslahi kwenye dini. Ana mamlaka gani huyu ya kuingia msikitini akatoa maagizo yake haya ya kinyume nyume? Aya ziliposhuka zilikuwa zinawapa Waislamu wa wakati ule majukumu yao, wahakikishe misikiti wanaitunza na inafanyiwa kazi za misikiti. Nabii Ibrahim aliamrishwa ajenge Al-Kaaba, alafu akapewa na majukumu. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kumbukeni waliponyanyua jengo la Al-Kaaba, Ibrahim na mwanawe Ismail walifanya ile kazi kwa sababu wameagizwa, sio mapendekezo yao, sio kwa sababu ni matashi yao, waliagizwa wafanye hivyo na wakafanya. Lakini wamefanya kazi walioagizwa, halafu wakawa wana maombi, wanaomba rabbana taqabbal minna, Mola wetu tunafanya hii kazi, tutakabalie, yani ikubali kazi yetu na utulipe. Maana kama kazi itakuwa mbovu hukuifanya kwa ajili ya aliyekutuma, akikataa maana haina malipo.
Akisema sikubali kazi ndio imefeli. Kwa hiyo wamefanya kazi kama walivyoagizwa, halafu wakaomba wakubaliwe kazi yao. Katika majukumu waliopewa waliambiwa antahira baiti litaifina walakifina waruk'i sujud, nyinyi wawili, mtu na mwanawe, itaharisheni nyumba yangu, yani iende straight kwenye makusudio. Yale malengo ya kujenga hii nyumba ndo yawe hayo tu yafanyiwe kazi humu, muisafishe isije ikafanyiwa matumizi mengine. Antahira baitia, itahirisheni nyumba yangu kwa usafi wa kawaida wa kufyagia fyagia, kuondosha nyuzi za buibui iwe nadhifu, lakini hasa usafi ule wa maana kwamba moja kwa moja hii nyumba itumike kwa lengo iliyokusudiwa, isije ikatumika kwa mazingira ya ushirikina. Litaifin, kwa watu watakaokuja kufanya tawafu, ndo malengo ya hapa. Wala akifin, watu watakaopiga itikafu hapa wakakaa humu, muitayarishe kwa ajili yao. Warukai sujud, na wale wanaokuja kusali kwa ajili yangu wakarukuu na kusujudi. Sio yafanyike mambo mengine tofauti na ilivyokusudiwa. Sasa msikiti una malengo yake, una kazi zake maalumu, zifanyike hizo na sio nyinginezo. Lakini kuna watu wanakwaza misikiti isitumike kwa mujibu wa vile ambavyo ilikusudiwa. Sasa hawa wenye kuzuia matumizi sahihi ya msikiti hawa, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawakupaswa hata kuingia kwenye nyumba hizi, haziwahusu. Na kama wanaingia waingie wakiwa na woga na hofu, wajue humu mna wenyewe. Yani ma yambaghi liulaika an yadkhuluha, haipaswi watu isiyowahusu misikiti kuingia humo misikitini. La yambaghi liulaika, haiwapasi watu hawa wasiohusika na misikiti, an yadkhuluha, kuingia misikitini. Mtu asiyekuwa msikiti hapaswi aingie msikitini, illa wahum fi khashyatin wa khudu'in, kama kuna jambo la kuwaingiza basi waingie kwa adabu kamili, waende hilo lililowaingiza, tena wawe na khushu'i na wawe na woga, kwa unyenyekevu kabisa. Sio wa msikitini wawaogope wao, hapana, wao ndo wawaheshimu na wawaogope watu wa msikiti. Fadlan an tajarrui ala takhribiha, sembuse tena wawe na ujasiri wa kuibomoa au kuivunja kabisa au kudhibiti matumizi yake. Wao wenyewe hawakupaswa waingie. Kama wanaingia waingie huku wanawoga. Itakuwaje tena wawe na ujasiri wa kuingia kifua mbele wakawa wana maamuzi kwenye nyumba zisizowahusu? Misikitini nyumba wenyewe waumini, wale wanaoogopa akhira. Mtu kama haogopi akhira atakuwaje na access ya msikiti? Fadlan an tajarrui ala takhribiha, aingie akiwa na woga, sembuse tena awe na ujasiri wa kuubomoa msikiti au taatiliha, au kuukwaza shughuli zake zisitendeke. Lahum fi dunya khizyun, watu wenye kufanya makosa haya Allah atawapa khizaya ya duniani. Hapa hapa duniani atawapa khizaya, atawafedhehi. Yani liulaika almadhkurin, pana kwa hawa waliotajwa hawa, yani wenye kubomoa misikiti na kukwaza harakati zake, hawa wameandaliwa hawanun, unyonge, wadhillatun, na udhalilifu, fi dunia, hapa katika dunia. Walahum fil akhirati adhabun azim, Na watakapoondoka duniani wakaenda zao akhera, wameandaliwa adhabu kubwa ya milele. Anakwaza shughuli za dini, anayadhibiti maagizo ya Allah kwa kupanua maslahi ya dunia yake. Anajua dini ikisimama dunia yake itaanguka. Pengine ana biashara za baa, msikiti umekataza pombe, umekataza zinaa, umekataza uasharati, na hivyo ndo vitu ambavyo yeye asset zake zinazomuingizia income. Kwa hiyo lazima awe ni adui kwa watu wa msikiti, na yale ambayo msikiti hauyataki, ambayo yeye ndo pato lake, atataka ashindane sasa na msikiti, alinde baa zake, alinde pato lake analolipata kila siku, kila wiki, kila mwezi. Duniani anataka awe ni mtu wa kwanza katika watu walioko mbele, awe na uchumi mkubwa japo wa haramu, atakuwa ni adui wa msikiti. Allah atawakhizi duniani na akhera wameandaliwa adhabu kubwa, wa huwa adhabu nari, na adhabu ya akhera ni moto tu wa milele. Walillahi almashriq walmaghrib, na ni ya Allah mashariki na magharibi. Lillahi makanu shuruqin shamsi, lillahi makanu shuruqi shamsi wa makanu ghurubiha, ni ya Allah mashariki linakochomozea jua na pia ni ya Allah magharibi linakotulia jua. Walmuradu, makusudio ya kauli hii, jamiul ardhi, Allah anamaanisha ardhi yote kuanzia mashariki mpaka magharibi. Ardhi yote ni ardhi ya Allah. Fa ainama tuwallu, kokote utakakoelekea, fathamma wajhullah, basi huko unaelekea kwenye dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ayi jihatin, upande wowote, tawajjahtum, mtakapoelekea, biamrihi, kwa amri yake Allah, upande wowote mtakapoelekea kutekeleza amri yake Allah, fahunaka qiblatuhu, basi mjue huko ni kibla chake. Allati radiyaha lakum, kibla ambacho yeye kakiridhia kwa ajili yenu. Waqad nazalat alayatu, aya hii iliteremka fi man adaa jihata alqibla, kwa yule ambaye kasali sala lakini kajitahidi kutafuta kwa hapa nilipo kibla wapi, akakosa, akaswali sala yake kaelekea siko kibla. Siku nyingine alipofatana na wajuzi au alipoona ishara ya kuchomoza na kutua kwa jua, akatanabahi, kumbe siku ile mimi niliswali sikuelekea kibla, sasa swala yangu vipi? Au swala zangu zile vipi, nizilipe? Na Allah hajaleta dini akaitia uzito. Ma jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajakujalieni uzito wote kwenye dini. Kwa hiyo mtu kama kasali kajitahidi kutafuta kibla, na haya yanaathiri mahala ugenini. Ukiwa kwenu hili tatizo halipo, lakini ukisafiri mara nyingine unaweza ukaelekea kusini, ukasema kwa ninavyokisia kwa kule nyumbani naona kibla kiko huku, kumbe unaelekea kusini. Ugeni una matatizo haya. Kwa hiyo kwa kutatua tatizo hili, kuwaondolea watu majonzi, wakaambiwa popote mtakapoelekea mmeelekea kwa Allah. Kwa hiyo kama ulijitahidi halafu ukakosea, hiyo isiwe tatizo, wala huambiwi urejeshe sala. Ushasali na sala yako itakuwa sahihi. Walillahi almashriq walmaghrib, ni ya Allah mashariki na magharibi, yani ardhi yote ni ya Allah. Lillahi makanu shuruqi shamsi, ni ya Allah sehemu ambako linachomozea jua, wa makanu ghurubiha, na ni ya Allah sehemu ambako linatulia jua. Walmuradu jamia al-ardi, makusudio ni ardhi yote. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekea basi huko kuna dhati ya Allah, mmeelekea kwa Allah.
Ila ayi jihatin tawajjahtum, upande wowote mtakaoelekea, biamrihi, kwa amri yake, fahunaka kiblatuhu, basi huko mjue ni kibla chake Allah pia. Allati radiyaha lakum, kibla ambacho amekiridhia kwenu. Waqad nazalat alayatu fi man adaa jihata alqiblati, hii aya iliteremka kwa wale watu ambao wamekosea kuelekea kibla wakati wa swala zao kwa sababu ya ugeni. Inna Allaha wasi'un alim, Allah ni mkunjufu, yani ameenea kila pahala. Alimun, halafu anajua kila kitu. Kwa hiyo pale uliposali dhamira yako alikuwa anaijua, ulijitahidi, akili ikakutuma kibla kiko huku, ukasali, basi sala yako itakuwa sahihi. Yasau lkhalqu biljudi walifdali, Allah amewaenea viumbe wake wote, anawafadhili na anawakirimu. Alimun bitadbiri shuunihim, tena Allah ana ilmu katika kuwapangia watu mambo yao, mipango ya watu. Mpangaji ni muumba wa watu. Kwa hiyo mipango aliyowapangia waja wake imepangwa kitaalamu, ana ilmu kubwa sana Allah katika kuwapangia waja wake mambo yao. La takhfa alaihi khafiyatun min ahwalihim, anapowapangia waja wake mambo yao Allah, hakuna chochote kinachoweza kujificha, ikawa labda siku moja akajuta, hapa nimekosea, hapa nimefanya sivyo. Allah ana ilmu ya kutosha. Waqalu, na wanasema, ittakhadha Allahu walada, wanasema Allah ana mtoto. Waqalu ittakhadha Allahu walada, wanasema Allah ana mtoto. Subhanahu, ametakasika Allah. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, lakini ni vyake Allah vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Kullu lahu qanitun, vyote ni viumbe kaumba yeye, yeye ndo muumba peke yake. Vinavyopatikanwa vyote ukimtoa yeye ni viumbe makhluq, na viumbe vyote kwa Allah vinatii. Badiu samawati wal ardi, Allah ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi, hazikuwepo kabla ya kuzileta yeye, na ardhi haikuwepo kabla ya kuitengeneza au kuijenga yeye. Wa idha qada amran, na Allah anapoamua jambo, sio kwamba lazima atafute malighafi, apige michoro kwanza, aite wahandisi, afanye makadirio. Anapotaka kufanya lake wala halimsumbui wala halichukui muda. Wa idha qada amran, anapoamua kufanya jambo Allah, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ni kiasi cha kuliambia ile wanalotaka tu kuwa kitu fulani, kinakuwa kama anavyotaka yeye. Anaumbwa kuku ndani ya yai, akaja mzima, ana kichwa, macho, mishipa, mifupa, ana utumbo, kila kitu kimepangiliwa vizuri kwenye yai. Na wewe binadamu na ujanja wako unavyojiona, umeumbwa tumboni kwenye viza vitatu, hujaona huko kumeingizwa mrija wala kamera wala taa wala nini, kizani umeumbwa, ndo huko kama hivyo unavyojiona, mjanja wewe tu, lakini umeumbwa tumboni kizani, kwa sababu dhaifu mno mpaka ukakamilika. Kwa hiyo Allah ndiye muumbaji, ndiye mvumbuzi wa kila kitu. Badiu samawati wal ardi, ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Wa idha qadha amran, na anapohukumu au anapoamua jambo kwamba anataka afanye jambo Allah, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ni kiasi cha kama kutoa agizo tu kuwa kitu fulani, kinakuwa pale pale kama anavyotaka mwenyewe. Waqalu takhadha Allahu walada, na wanasema Allah ana mtoto, kajifanyia mtoto au kapata mtoto.
Huwa qaulu lyahudi wan nasara wal mushrikina. Kauli hii ya kwamba Allah ana mtoto wanaisema hao watu wa kitabu na wanaisema washirikina. Waumini wamekatazwa wasiwe na dhana hiyo. Wameambiwa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema ewe Mtume, uambie watu Allah ni mmoja peke yake, ndo yeye tu. Vyote vilivyoko ulimwenguni, mbinguni na ardhini vinamtegemea yeye. Yeye ndo kavileta na ndiye anayeviendesha. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana nasabu ya kupanda juu, yani hana wazee, wala hana nasabu ya kushuka chini. Ukasema yeye ndiyo hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini yeye anazaa, anacho kizazi. Hana kizazi, hana nasabu ya kupanda juu, yani wazee, wala hana nasabu ya kushuka chini, yani kizazi au watoto. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, na hakuna chochote ulimwenguni kinachofanana na yeye, ukasema kakaa kama kitu fulani. Allah yuko kama hii hewa, au yuko kama mwanga, au kama hivi. Hafanani na chochote katika mnavyovijua hapa ulimwenguni. Yeye yuko kivyake. Lamma dhakara taala iftiraa alyahudi wan nasara, baada ya huku nyuma Allah kututajia uzushi wa Mayahudi na uzushi wa Wakristo, wazamahum anna aljannata khassatan bihim, na madai yao kwamba pepo ni kwa ajili yao tu mahsusi. Mayahudi wanasema ni yao tu, wengine wote hawaingii, hata manasara hawaingii. Na manasara wanasema ni yao tu, hata Wayahudi hawaingii. Kila mmoja kaibinafsisha pepo, anasema ni kwa ajili yake. La yusharikuhum fiha ahadun, wamedai kwamba hao wanaodai watu wa kitabu, kila kundi linasema ni yetu, hatoingia mwingine yoyote baada ya sisi. Anasema huu ni uzushi wamezua wenyewe wazee wao huko zamani. Baada ya hapo, aqabahu bidhikri ba'dhi qabaihihim, amefuatisha hapa Allah kututajia tena baadhi ya maovu yao watu wa kitabu, wa qabaihi lmushrikin, na maovu ya washirikina wasiokuwa na kitabu. Miongoni mwa maovu yao, fi diaihim anna Allaha, fi diaihim anna lillahi waladan, wote watu wa kitabu na hawa mapagani washirikina wanadai Allah kazaa. Wayahudi wanasema mwana pekee wa Allah ni Uzair. Allah ana mtoto mmoja tu wa kiume Uzair, kwa itikadi ya Mayahudi. Na Wakristo wanasema Allah ana mtoto mmoja tu wa pekee, Yesu mwana wa Mungu. Washirikina wao wanasema hapana, hana mmoja, ana wengi, lakini mabinti watupu. Si mnaiona inavyoandikwa malaika, malaika, anna almalaikata banatullah, au malaika ni watoto wa kike wa Allah kwa itikadi ya washirikina. Kwa hiyo hawa watu wa kitabu na washirikina wamezua uongo mwingine, wakasema Allah ana watoto. Haithu zama alyahudu anna Uzairan ibnullah, Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto pekee wa Allah wa kiume. Wazama nasara, na wakadai wa Kristo anna almasiha ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto wa Mungu. Sasa ina maana Mungu na Mariamu ndo walifanya mapenzi wakapata mtoto? Matusi haya. Wazama almushrikuna, na washirikina wanadai anna almalaikata banatullah, hawa malaika ni watoto wa kike wa Allah. Faakdhabahumullahu, Allah wote kasema ni waongo. Waradda da'wahum, akayakataa madai yao, bilhujjati damigha, kwa hoja ya kukinaisha, hoja yenye uzito, walburhani alqati', na dalili inayotosheleza. Allah amesema waqalu takhadha Allahu walada, wanasema watu Allah ana mtoto.
Kajifanyia mwana. Huwa kaulu lyahudu wa nasara wal mushrikin, hii ni kauli ya Mayahudi, Manasara na washirikina. Falyahudu qalu Uzairun ibnullah, wa qalat alyahudu Uzairun ibnullah, wa qalat an-nasara almasihu ibnullah. Wayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa kiume wa Allah, na Wanasara wanasema Masihi ni mtoto wa kiume wa Allah. Walmushrikuna qalu, na washirikina wao wamesema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Hawawajui hata malaika walivyo. Malaika ukimuona unakufa, sura yake tu ukimuona uponi. Faakdhaba Allahu aljamia, Allah amewakadhibisha wote wote, kasema ni waongo. Fi da'wahum, kwenye madai yao haya. Faqala, Allah akasema subhanahu, Allah ametakasika. Huu ni udhaifu kwake yeye Allah, kunasibishwa na uzazi ni udhaifu, maana mzazi hutegemewa azeeke, anahitaji mtoto aje amsaidie siku zake za uzeeni. Allah hazeeki wala hapungukiwi na akili wala hadhoofikiwi na nguvu zake, kwamba lazima anahitaji msaada. Huu ni udhaifu na haifai kunasibishwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katumia neno subhanahu, Allah ametakasika. Hamuwezi kumkadiria, kumfikiria yukoje. Kwa hiyo hampaswi pia kumfikiria mapungufu. Katakasika na mapungufu, aibu, kasoro, dosari yoyote mnayofikiria nyinyi. Taqaddasa wa tanazzaha, ametakasika Allah, kaepukana mbali amma zaimu, kutokana na haya walioyadai. Tanazzuhan baligha, ameepukana nayo mbali sana Allah, hafanani na kunasibishiwa kizazi. Bal, lakini usahihi wa mambo ulivyo, kama hamjui, lahu ma fi samawati wal ardi, ni milki yake Allah vya mbinguni na ardhini, sio kwa kuzaa, yeye ndo aliyevileta, wala hakuvikuta hapa akateka nyara, hakuvikuta navyo mwingine akavinunua, wala hakufanya mapinduzi akampindua wa kwanza akakaa yeye. Yeye katakasika na hayo mnayomfikiria, vyote mnavyoviona, munavyovijua na msivyovijua, kaumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, bali ni milki yake Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Bal lilitirabi, hii neno bal maana yake ni kukuondoshea wewe mushkeli, usije ukawa unadhana isiyofanana na hapa. Laisa al-amru kama zamu, hili jambo sio kama wanavyodai hawa jamaa. Msije mkalikubali kabisa kwamba Allah ana nasabu. Jambo lenyewe haliko kama wanavyodai. Huwa khaliqu jamia almakhluqati au almawjudati, Allah yeye ndiye aliyeumba viumbwa vyote au vilivyopo ulimwenguni kwa sasa. Vyote vilivyoko ulimwenguni, mbinguni na ardhini, havikuwepo, kaviumba yeye, vipo baada ya yeye kuviumba. Allati min jumlatiha, vitu ambavyo vilivyomo mbinguni na ardhini, ukijumlisha katika jumla ya vitu vya mbinguni na ardhini, Uzairun wal Masihu wal malaika, Uzair, Masih na malaika wote ni viumbe, Allah ndiye muumba wao. Kullu lahu qanitun, viumbe vyake vyote hivi ni watiifu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu lahu qanitun, hawa ni viumbe kwa Allah watiifu wote. Huyo Uzairi ni mja mwema, kiumbe wa Allah. Masihi ni mja mwema, kiumbe wa Allah. Malaika ni viumbe wa Allah. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwa lolote analowaagiza na wanafanya kwa ukamilifu maagizo yote wanayopewa.
Kullu lahu qanitun, alkullu munqaduna lahu, viumbe wote hawa wanaowadhania kuwa ni watoto wa Allah wote ni watiifu kwa Allah, wanatekeleza maamrisho yake. La yastasi shay'un minhum, hakuna kilichoasi kwa hawa, hawajafanya makosa. Ala takwinihi wa takdirihi wa mashiatihi, hawajakhalifu maumbile walioumbiwa, kuwepo kwao, wamekiri wao ni makhluqin, wameumbwa na wanamtambua khaliq wao. Wa takdirihi, wanakiri makadirio ya Allah, wanajua kuna kudra ya mambo ya Allah ya kheri na ya shari, wameenda nayo vizuri. Wa mashiatihi, wanajua na Allah huwa anafanya kwa matashi yake, analolitaka yeye ndo huwa. Kwa hiyo kiumbe huwa hana khiari kwenye alilolitaka muumba. Hawa waliowataja kuwa ni watoto wa Allah si watoto wake, ni viumbe wake, tena watiifu. Badiu samawati wal ardi, Allah ndiye mvumbuzi aliyevumbua kwa mara ya kwanza mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini, vyote kaumba yeye Allah. Allahu khaliquhuma, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Wa mubdi'uhuma, na ndiye aliyezivumbua kwa mara ya kwanza, hakukopia mfano wake pahala popote. Ala ghairi mithalin sabaqa, ameviumba hivi si kwa kuiga mfano ambao aliuona kabla ya yeye kuumba hivi, alafu ndo akaja akasema na yeye alete kama alichokiona. Allah yupo, hakuna anayejua historia yake, kabla hajaumba alikuwepo vipi, kaanza anzaje, ukienda huko utapotea. Lakini ulimwengu na mwanzo na mwanzishi wake ndo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qada amran, Allah anapoamua jambo, anapotaka kufanya jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ni kama kutoa agizo tu, ila analolitaka kulifanya ni kama kuagiza tu kuwa kitu fulani, fayakunu, kinakuwa pale pale kama anavyotaka yeye mwenyewe. Yani idha arada ijadi shay'in, Allah anapotaka kukivumbua kitu ambacho kilikuwa hakipo, hasala, kinakuwa, min ghairi imtina'in, pasi na kikwazo chochote. Akitaka chochote, mbingu na ukubwa wake na ardhi kama ilivyo, katoa agizo tu kuwa na ikawa. Wala mahalla, wala hakuna kitu kusubiri kungojea pakachukua muda, hakijikwazi kikadorora kikaja taratibu, wala hakichukui muda. Akitaka kitu hapo hapo kinakuwa hapo hapo. Famata arada shay'an wajada, wakati wowote anapotaka kufanya jambo Allah, basi jambo hilo hupatikanwa kama anavyotaka. Bilamhil basari, kama kwa muda wa kupepesa jicho tu, kama muda wa kupepesa jicho tu, au muda wa kuwaka taa yako ya kamera flash, basi kishaumba kitu kikubwa sana, chochote kiwacho. Famuraduhu nafidhun, anapotaka Allah jambo lake, akishatoa kauli yake kuwa alilolikusudia linakuwa kwa muda mfupi sana. Wa amruhu la yukhtalafu, na anapotoa agizo lake ja Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kufanya kinyume, akasema hili sikubali, hapa nitampinga au nitamkwaza, anipe maelezo kwanza. Hakuna anayemhoji. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah hahojiwi na yoyote kwenye kazi zake anazofanya, lakini viumbe ndo watahojiwa na yeye, kwa nini ulifanya hivi na kwa nini hukufanya hivi. Kwa leo inshallah tufikie hapo, labda turudie tu mara moja. Waman azlamu mimman manaa masajid Allahi, ni nani dhalimu zaidi ya anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, anaweka kikwazo misikitini lisitajwe jina lake Allah. Wasaa fi kharabiha, na anafanya juhudi zilizo ndani ya uwezo wake kuibomoa misikiti au kuiviza shughuli zake zisifanyike.
Hakuna mtu dhalimu anayemshinda huyu. Yani huyu ni miongoni mwa watu wadhalimu sana. Ulaika, watu kama hawa, ma kana lahum an yadkhuluha, hawakupaswa hata kuingia umo misikitini, sio wenyewe watu wa misikiti, illa khaifin, isipokuwa waingie wakiwa na woga. Lahum fi dunya khizyun, wanafanya kazi zao hizi, maana binadamu ni kiumbe wa ajabu, kapewa vipaji na anavitumia. Sasa kama anatumia uwezo wake kwa shughuli za kupingana na muumba wake, muumba wake anasema atamkhizi hapa hapa duniani. Lahum fi dunya khizyun, watapata khizaya hapa hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun azim, na ipo kwa ajili yao huko akhira adhabu kubwa. Walillahi almashriq wal maghrib, ni ya Allah mashariki na magharibi. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote utakapoelekea utakuwa unaelekea kwenye dhati ya Allah. Inna Allaha wasi'un alim, Allah ameenea na anajua kila kitu. Waqalu takhadha Allahu walada, na wanasema watu Allah ana mtoto. Subhanahu, ametakasika na aibu na mapungufu hayo. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, lakini ni vyake Allah vya mbinguni na vya ardhini, ikiwemo mbingu yenyewe na ardhi yenyewe. Kullu lahu qanitun, viumbe vyake Allah vyote vinamtii. Badiu samawati wal ardi, yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye mvumbuzi wa ardhi na vilivyopo ardhini. Wa idha qada amran, anapoamua jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, si vinginevyo husema tu kuwa kitu fulani na kinakuwa pale pale. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.